Kwa majina naitwa Salome Mole, naishi kwa mrefu, ni mhudumu wa hapa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina shuhuda, shuhuda ziko nyingi, lakini naomba nitoe tu mbili, afu wakati mwingine nitatoa nyingine. Kupitia ule mfungo wa siku 40 mimi nimemuona Mungu. Nilikuwa na jambo linanisumbua sana, nilikuwa yani ni gumu, lakini kupitia ule mfungo nimemuona Mungu wa madhabahu hapa. Ni sijui hata niseme, ila ni ushuhuda mkubwa ambao nimemuona Mungu kwa kweli. Hicho kitu ni siri, naomba niweke siri, ila kuna siku nitakuja niyafunue. Lakini nilimshirikisha mama, ilikuwa ngumu sana, na yani naweka moyoni, natulia, namwambia Mungu kafanye, sitamshirikisha mtu yoyote. Lakini siku moja nikaguswa tu, nikasema leo namshirikisha mchungaji kiongozi. Nikamfuata direct ndani ya hiyo siku, hiyo wiki, nikamuona Mungu kupitia ule mfungo. Na hilo hitaji nimeandika, niliorodhesha kwenye mahitaji yangu. Kitu kingine, nikiwa nakuja hapa na kuwa nawabeba sana ndugu zangu. Kuna ndugu yangu ambaye nilikuwa natamani sana Mungu amfanyie kitu ambacho ni cha tofauti. Alikuwa anahitaji na anaona kama Mungu hawezi kumsaidia. Nikamwambia Mungu anaweza. Na ukijua kwamba Mungu anaweza, naomba hilo hitaji lako mimi nibebe kama la kwangu. Nilibeba na nikaandika hilo hitaji. Mungu ameenda kumfanyia, na hicho kitu kitakuja hapa na mtashuhudia wana Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Na muinua Mungu wa hapa. Baba nakubariki, mama nakubariki. Mungu aendelee kuwainua sana. Na wote ambao mko hapa, kweli Mungu hapa anatenda. Sio hayo mawili tu Mungu amenitendea, ni mengi. Kwenye elimu ya watoto, kwa afya amefanya. Na Mungu, kuna mtu leo mtumishi aliyekuja hapa, namwambia huko aliko, hapa aliko, amchuchumilie Mungu wa hapa hata kama mwache. Amen.